Ujambo mtazamaji wa SI News TZ, karibu niweze kukujuza miongoni mwa machache tulionayo hii leo kuhusiana na mzozo wa Israel na Palestina, lakini pia katika mzozo unaozidi kufukuta katika rasi ya Korea unaohusisha Korea Kusini, Korea Kaskazini, Japani pamoja na Marekani. Twende pamoja mwanzo mpaka mwisho.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametoa onyo kali kwa wanamgambo wa Hizbullah dhidi ya kuanzisha vita vya pili dhidi ya Israel, akisema yatakuwa maangamizi makubwa kwa Lebanon. Netanyahu aliyasema hayo alipowatembelea wanajeshi wake kaskazini mwa Israel karibu na mpaka wa Lebanon siku ya Jumapili Oktoba 22. Waziri mkuu huyo aliongeza kuwa kundi hilo la wanamgambo lililo na mafungamano na kundi la Hamas litafanya makosa makubwa katika maisha yake litakapofikiria kuanzisha vita na Israel. Wakati hayo yakiarifiwa, shirika la Umoja wa Mataifa linalosaidia wakimbizi wa Palestina UNRWA linasema malori 6 ya chakula yaliingia mjini Gaza tangu vita vilipoanza Oktoba 7. Malori hayo pia yalikuwa yamebeba mafuta ambayo yangalitumiwa kuwashia mitambo ya majenereta katika hospitali mbili kwenye eneo hilo. Wakati hayo yakijiri, waziri wa mambo ya nje wa Iran Hossein Amir Abdollahian ameionya Israel kwamba eneo la Mashariki ya Kati linaweza kudorora ikiwa haitasitisha mashambulizi yake dhidi ya Gaza. Alisema Marekani pia ndiyo ya kulaumiwa kwa kutoa msaada wa kijeshi dhidi ya Israel. Saa chache baadaye, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliwatahadharisha wanajeshi wake kuwa katika vita ya kuokoa maisha yao na kusema vita dhidi ya Hamas ni fanya au ufe. Irani inaunga mkono Hamas ambayo ilishambulia Israel wiki mbili zilizopita na kuua watu 1400 na Hezbollah ya Lebanon. Zaidi ya Wapalestina 4600 waliuawa katika muda wa wiki mbili zilizopita huko Gaza, kwa mujibu wa Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas. Na Israel ilitangaza siku ya Jumamosi kuwa inazidisha mashambulizi yake ya anga. Ninaionya Marekani na wakala wake Israel kwamba ikiwa hawatakomesha mara moja uhalifu dhidi ya binadamu na mauaji ya halaiki huko Gaza, lolote linawezekana wakati wowote na eneo hilo halitaweza kudhibitiwa tena. Bwana Amir aliyasema hayo katika mkutano na waandishi wa habari mjini Tehran. Alisema kuwa matokeo yanaweza kuwa makali, machungu na kuwa na athari kubwa kikanda na kwa wale wanaotetea vita. Waziri huyu wa mambo ya nje aliongeza kuwa uungwaji mkono wa kijeshi wa Marekani kwa Israel ni ushahidi kwamba mzozo unaoendelea Gaza ni vita vya uwakilishi vinavyofanywa na Israel kwa niaba ya Marekani. Maafisa wakuu wa Marekani pia wanaonya kwamba mzozo huo unaweza kuenea. Wakati yeye akijiri, waziri wa ulinzi wa Israel anasema mashambulizi ya jeshi lake Gaza yanaweza kuchukua mwezi mmoja, miwili hadi mitatu na mwisho hakutakuwa na Hamas tena. Waziri huyo alikuwa akizungumza baada ya taarifa ya utendaji kazi katika kituo cha amri na udhibiti wa operesheni za jeshi la anga. Kwa upande wa vita, mwisho wa siku hakuna kitakachoizuia IDF, yani vikosi vya ulinzi vya Israel, alisema. Hii inapaswa kuwa operesheni yetu ya mwisho ya Gaza kwa sababu rahisi kwamba baadaye hakutakuwa na Hamas tena. Waziri huyo alitoa shukrani zake kwa jeshi la anga na kusema hatua inayofuata ni operesheni ya jeshi la ardhini inayotarajiwa na wengi na itakuja hivi karibuni. Muda gani bado haijulikani. Waziri Mkuu wa Uholanzi pamoja na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wanatarajiwa kufanya ziara zao nchini Israeli siku zijazo.
Tukitoka huko tuelekee mjini Seoul.
Korea Kusini, Marekani na Japani zilifanya luteka ya pamoja ya kijeshi jana Jumapili, kwa mujibu wa jeshi la Korea Kusini. Zoezi hilo lilihusisha ndege ya Marekani yenye uwezo wa kubeba silaha za nyuklia ya B-52. Linakuja wakati mataifa hayo matatu yakiunganisha nguvu zake kukabiliana na kitisho cha nyuklia na mashambulizi ya makombora kutoka Korea Kaskazini. Ndege hiyo ya Marekani iliwasili Korea Kusini siku ya Jumanne. Hata hivyo, Korea Kaskazini inaliona zoezi hilo kama majaribio ya kuivamia nchi yake na imetoa onyo mara kwa mara kwamba itachukua hatua ya kujibu zoezi hilo inaloliita la kichokozi.
Mtazamaji, mimi kufikia hapo sina la ziada. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe kisha kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea video zetu pale tunapozi upload. Pia kumbuka kulike na kucomment kisha kushare kwa wengine ili waweze kupata taarifa hizi.